Hii ndiyo hali halisi katika ukanda wa Ziwa Victoria ndani ya Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Miundombinu ambayo mwaka jana ilikuwa ikitumika na binadamu kama makazi, sehemu za starehe na vituo vya kuuzia samaki, sasa vimevamiwa na ongezeko la maji ya ziwa hilo, jambo ambalo linazua wasiwasi kwa jamii iliyowekeza kwenye fukwe hizi.
Hasa eneo la nyuma la upande wa kushoto tulikuwa tunalitumia kwa vikao, wateja wetu kupumzika na kupata vinywaji, lakini kwa sasa hivi limevamiwa na maji, hatuwezi kulitumia tena. Kama yataendelea kuongezeka, wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba itabidi tufunge biashara, maana na nyumba pia itaathirika na tutakosa mahali pa kutumia, maana eneo linaisha.
Kwa kweli imekuwa ni tatizo kwa sababu ilikuwa inatusaidia kupata ongezeko la watu katika swala la vinywaji na kuweza kustarehe. Sasa tangu kipindi hiki ambapo ziwa limeongezeka, imeweza kupungua upana wa fukwe na kuweza kuwafanya wafanya biashara watumiaji wa fukwe kama kuja kustarehe wasiwezi kufika.
Wafanyabiashara wa samaki ambao hutumia mwalo wa Nyamkazi mjini Bukoba wanasema kuwa biashara inatia shaka kulingana na maoni ya wakaguzi.
Hii samaki tunayonunulia hapa katika haya majengo ni kwamba inaenda kiwandani na huwa kuna wakaguzi. Wakaguzi wakishakuja wakakuta mazingira yako hivi, sidhani kama bidhaa yetu inaweza ikawa na soko.
Mamlaka ya bonde la Ziwa Victoria katika taarifa yake inaonyesha kuwa ongezeko kama hili liliwahi kutokea mwaka 1965 ingawa halikufikia kiwango cha sasa.
Na kiwango cha chini ambacho ilikuwa ni mwaka 2006. Kwa kipindi chote kwa miaka ambayo imepita, ni kwamba kwa mwaka huu mvua imeongezeka zaidi kuliko mwaka 1965 kwa kiwango kile ambacho kilichukuliwa ambacho ilikuwa ni mita 1134.27 kutoka usawa wa bahari, na ikilinganishwa na ya sasa ya mita 1134.38.